Hapana.
Wewe bwabwanya tu, nimeshakuzoea.
Narudi tu kwa ajili ya heshima mama mtu mzima. Lakini sio wewe bwengo ambaye kila ukiona goe huko nje, mzuka na kupela anataka kuvua nguo kumwagiwa maji.
I don't care.
Njoo mwanangu.
Wewe bwabwanya.
Njoo mwanangu. Njoo.
Mimi wala sijali wala nini.
Baba. Baba, nakuomba. Nakuomba.
Mwache tu aongee.
Nakuomba baba, nakuomba.
Kwani maneno mimi yataniharibia nini?
Nakuomba mwanangu. Haya mwanangu. Hebu tuliza jazba. Hana mbieni, kwani kuna shida gani?
Shoga yangu sina muda. Kwanza nakushukuru sana kwa kwenda kumkodea mume wangu akatembea na mdogo wako na kuzaa naye. Chengine shoga yangu nakushukuru pia kwa kwenda kutoa taarifa kwa mume wangu mimi kwamba natumia uzazi wa mpango. Upo? Sasa shoga yangu tena kama nitaachika. Ete kwamba nitaacha kwenda kutoa ombi wako. Sasa shoga yangu nikwambie kitu. Bwana naye natamba naye na nitadumu naye. Na kwa taarifa yako sasa nikwambie kitu. Samba sote kitandani shoga yangu zimezidi zaidi ya pale. Upo? Shoga yangu na nikungate sikio. Mchicha na chuma dada. Tembele na chuma. Na bwana akitaka kisambu pia nitamtwangia shoga yangu. Kama nimekoga pia nitamuokotea. Upo?
Basi dada, nisamehe.
Msomee.
Mjomba.
Naam.
Baada ya kwenda hospitali kumpima mwenzangu, nimegundua kuwa ana ujauzito.
Mashallah. Mjomba wangu, kidume cha mbegu hicho. Hongera sana. Ndio mjomba.
Mjomba.
Naam.
Mbaya zaidi. Sikuwahi kushiriki naye tendo la ndoa.
Kweli mjomba?
Kabisa mjomba.
La haula. La haula.
Hivyo basi tumekaa, nimefikiri nimpe talaka. Hivyo nimekuita kama mjomba uihakikishe talaka kama nimeiandika katika misingi, basi nimpatie talaka yake.
Hii talaka umeiandika haswa inavyotakiwa kuandikwa talaka. Lakini mama, hebu umemsikia alivyozungumza mwenzio?
Ndio, nimemsikia.
Alichozungumza yupo sahihi?
Yupo sahihi kwa kila kitu mjomba.
Wallah. Haya.
Nimekutaliki talaka mbili mbele ya shahidi ambaye ni mjomba wangu mimi. Kuanzia leo wewe sio mke wangu. Mjomba.
Naam.
Mimi naona baada ya kikao cha kesho nitamrudisha kijijini.
ndio Inshallah khair. Na hilo ndio la msingi na la maana.
Sasa.
Sawa.
Usiniambie kwa ulimfuata.
Sasa mume wangu naachaje kumfuata? Yaani bora nilivyomfuata. Nimeondoa dukuduku langu lote la rohoni.
Ila siku nyingine mimi nitakuwa sikwambii, maana huwezi kukaa na kitu moyoni. Ila unajua nini mke wangu? Kiukweli namshukuru sana yule mama. Kama ingekuwa sio yeye, ndoa yetu sijui ingekuwa iko wapi sasa hivi.
Kwanza ashukuriwe Mungu kwa kumleta yule mama leo hii. Nikwambie kitu mume wangu. Nimekusamehe wewe na nimemsamehe rafiki yangu pamoja na mdogo wake.
Thank you.
Na mtoto wako ni mtoto wangu pia.
Kwa ruksa kuanzia leo, siku yoyote, muda wowote. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda my love. Ewe hawa wa bustani ya moyo wangu, Adamu wako najutia kwa makosa niliyokufanyia, na nastahili kutumikia adhabu yote unipayo, lakini isiwe kugawanya bahari ya mapenzi kwa fimbo yako. Na kuwafanya wadhalimu wa penzi letu kupata njia ya kupita, kama Musa alivyogawanya bahari ya Shamu kwa fimbo yake na kutengeneza njia kwa watu wake. Naomba unisamehe mke wangu, na ninakupenda sana.
Nakupenda sana mume wangu. Unajua nini babe?
Yeah.
Siku zote moja ya nguzo muhimu katika ndoa mume wangu ni pale mwerevu anapogeuka mpumbavu ili kumwomba msamaha mjinga kwa ufala wote alioutenda. Mjinga mimi ninakiri kukusamehe mwerevu wangu.
Mm.
Uliyejifanya mpumbavu ili kuonyesha thamani niliyokuwa nayo, pamoja na ufala wote nilioutenda. Nakupenda sana bibi wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Na naomba msamaha na nimekusamehe.
Thank you.
Ila nikwambie kitu mume wangu.
Yes.
Tarehe 22 ya mwezi huu mpira wangu utakuwa kwenye danger zone. Naomba umwambie huyo striker wako ajiandae kufunga goli ili ukidhi hitaji la moyo wako.
Oh yes. Away. Oh yes. My love, I promise you, nitakuwa mfungaji mzuri kwa staili ile ya kutap in kama Cristiano Ronaldo. Kisha niwapunguze mabeki, nitapunguza kipa na kisha nitafunga kwa ulaini kabisa kama Lionel Messi, au ni kevu nje ya 18 kama David Villa. Lakini baby, ikibidi nitafunga kichwa kama Patrick Kluivert, ama la nipige shuti la mbali nifunge kama Sulley Muntari. Baby, I swear to God and I promise you, nita celebrate na kombe, my love.
Utaniua basi.
Nitakuwa kweli.
Can I get a hug, baby?
Why not, baby?
Oh.
Just come. Hurry up.
Jamani ndugu zangu, tunashukuru Mungu ile jambo limemalizika salama salmini. Hilo ndo la kumshukuru Mungu. Waswahili wana maneno yao wasema, ukimchakua sana kuku atakushinda kumla. Sasa hao mengine tusiingie sana, bora limemalizika limemalizika. Mimi ninachokiona hapa ni dua tu. Hebu tupe dua baba.
Kabla sijasoma dua, bwana mdogo, maneno aliyozungumza bi mkubwa yako sahihi?
Iko sahihi kabisa.
Yako sahihi kabisa.
Ndio, yako sahihi.
Yako sahihi kabisa.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu tunakushukuru kwa kutuletea amani katika watu wawili hawa waliokuwa wamekorofishana. Kila atakayewataka kwa shari basi shari hiyo imrudie mwenyewe, wao waishi kwa amani na salama. Kwa baraka zako Mwenyezi Mungu na malaika wako tunashukuru, tunasema alhamdulillahi rabbil alamin.
Jambo la kushukuru sana.
Kabisa.
Yako inaita.
Ziada.
Ramia.
Dada, mimi nimekuita hapa kama mtu mzima mwenzangu ili tuyazungumze haya niliyokuwa nayo mimi kichwani mwangu. Lakini wewe ndugu yangu, kama niko sahihi utaniunga mkono, au la, kama utaona nimepita kushoto pia utaniambia. Jana nimeshuhudia mwenyewe kwa jicho langu kwamba talaka ikitoka pale, vijana wetu wanapeana talaka, yule wa kiume kampa talaka yule wa kike. Ile jambo kwa kweli sio zuri, halipendezi, lakini sasa kwa sababu kumbe wenyewe kwa sababu zao za msingi walikuwa washafikia hapo, wameamua hivyo, basi kwa hatuna budi sisi tuangalie tu kwa macho yetu kuwa mashahidi wa hilo. Lakini basi fulani viliendelea pale. Nafikiri mwenzangu kama ulivishuhudia ama vipi? Kwa kweli jinsi macho waliokuwa wakiangaliana vijana wetu ilikuwa ni macho ya kuonyesha wazi kwamba bado wanapendana, wanatakana wale, mke amtaka mume, mume amtaka mke. Sasa basi hata nilipozungumza na mmoja wao pale akasema ni kweli mwenzangu bado nampenda, lakini sasa ibilisi tu kapita kati, yaliyotokea yametokea. Sasa unaonaje mwenzangu, tukasubiri eda ikamalizika, alafu basi tukawaunganisha tena, wakafunga ndoa tena mara ya pili, wakaishi pamoja, kwa sababu dalili zilizopo ni kwamba wanapendana. Na yule mmoja mimi alikushaniambia kweli, basi kwa bahati mbaya tu namna gani, lakini bado nampenda mwenzangu. Awe dada, unalionaje?
Dada, mimi nikwambie kitu.
Niambie.
Mara nyingi zizi la ng'ombe likiwa halina ng'ombe ni safi sana, mpaka linakufurahisha
Kweli.
lakini uchafu wa ng'ombe una faida. Kwa mimi sina sababu ya kukataa hilo, wala sioni sababu ya kwenda kushoto wala kulia. Wazo zuri, isitoshe mwanangu mwenyewe amekiri kwamba kiumbe kilichoko tumboni kwa yule binti ni chake. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia nashukuru kupata huyo mjukuu, bora waoane hivyo ulivyosema ndio ya hutuba. Basi maisha yaendelee na mimi nitakuwa na mjukuu wangu nitamshika mikononi.
Inshallah. Inshallah.
Maana nilikuwa nashika mjukuu lakini si wangu. Lakini sasa wangu mwenyewe, damu yangu. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Rabbil alamin. Naam. Kwa kweli nimefurahi sana. Maana nilidhani labda pengine utaona nimepita kushoto, utaanza labda na wewe kuzungusha zungusha kitu ambacho kisingekuwa sahihi kuwatendea watoto wetu. Ha? Hata hivyo hakuna ubaya, tutazungumza ya watoto haya na nini, lakini inshallah naomba Mwenyezi Mungu atatuwezesha siku nyingine itabidi tukae tuzungumze na sisi watu wazima na sisi. Au sio bwana? Nimeshukuru, nimefurahi sana kwa jambo kama hilo au mambo kama hayo kukubaliana. Ndio hivyo kama Waswahili wasemavyo, maana ua jekundu halina mwisho. Maana hata sie pia watu wazima tunaweza tukachuma ua letu jekundu tukalitunza vizuri tukakaa nalo, yani likataradad, takawa katika hali yao maridhawa kabisa. Sio maridhawa yule binti, maridhawa katika mambo yetu kuyaendesha vizuri, au sio?